Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali kinachoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unafahamu hotuba ambayo ameitoa Rais wa Rwanda Paul Kagame kuhusu mzozo ambao unaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunafahamu ya kwamba Rwanda imekuwa ikihusishwa katika mzozo ambao unaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yaani wanajeshi wa Rwanda kuwepo katika ardhi ya DRC, lakini pia wakiwaunga mkono waasi wa M23. Na Rais wa Rwanda Paul Kagame amekanusha mara kadhaa, na serikali yake pia imedai ya kwamba hawapo wanajeshi wa Rwanda katika ardhi ya DRC. Lakini pia licha ya kwamba Rwanda imekuwa ikikanusha kuwepo kwa wanajeshi wa Rwanda katika ardhi ya DRC, Umoja wa Mataifa na mataifa mengine makubwa duniani kama G7 pia walitoa tamko kwa Rwanda kuondoa vikosi vyake katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Umoja wa Mataifa ukidai ya kwamba kuna wanajeshi wa Rwanda zaidi ya 4,000 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia ripoti nyingine za uchunguzi zinadai uwepo wa idadi kubwa ya wanajeshi wa Rwanda ambao wameuawa tangu mwaka 2021 wakiwa DRC. Tangu mwaka 2021 Rwanda ilipoanza kuwaunga mkono waasi wa M23, idadi ya wanajeshi wa Rwanda ambao wamepoteza maisha inakadiriwa kuwa ni 600. Katika eneo ambalo kuna makaburi ya kijeshi huko Rwanda, idadi ya makaburi tangu mwaka 2021 imeongezeka na sasa inakadiriwa kuwa na makaburi zaidi ya 600, na wanajeshi wamekuwa wakitolewa kutoka Kongo na kwenda kuzikwa Rwanda, kwa mantiki ya kwamba wanajeshi hao wanafia wakiwa DRC, na hii inathibitisha uwepo wa wanajeshi wa Rwanda katika ardhi ya DRC licha ya kwamba Paul Kagame amekanusha mara kwa mara juu ya uwepo wa jeshi la Rwanda katika ardhi ya DRC. Katika mkutano wa pamoja wa EAC na SADC kuhusu mgogoro wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, marais mbalimbali wakitoa hotuba zao na kuhimiza suluhisho la kudumu katika mgogoro huo, lakini pia kutaka kundi la waasi wa M23 na serikali ya Kongo kukaa meza moja na kuzungumza kutafuta suluhisho la mzozo ambao unaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wengi walikuwa wanasubiria kuona hotuba ya Rais wa Rwanda Paul Kagame amezungumza, lakini kubwa ni maazimio ya pamoja ambayo yamepatikana kutokana na mkutano huo wa pamoja kati ya SADC na EAC kuhusu mgogoro wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maazimio hayo, moja, wameitaka M23 na makundi mengine yasiyo ya kiserikali kujumuishwa katika mazungumzo na majadiliano ambayo yanaendelea kwa lengo la kutatua mgogoro wa mashariki mwa Kongo. Mkutano huo pia umesisitiza umuhimu wa kuondolewa kwa vikundi vya kigeni, kutokomeza kundi la waasi wa Kihutu Forces Democratic for the Liberation du Congo FDLR linaloendesha shughuli zake mashariki mwa DRC, pamoja na kuondolewa kwa hatua za ulinzi za Rwanda na vikosi vya Rwanda kujiondoa DRC. Lakini pia wakuu wa majeshi kutoka nchi wanachama wameagizwa kukutana ndani ya siku 5 ili kuandaa mpango wa usalama wa Goma na maeneo mengine jirani, pamoja na kujadili ufunguzi wa uwanja wa ndege wa Goma na njia kuu za usafirishaji, ikiwa ni pamoja na kuwezesha usambazaji wa misaada ya kibinadamu mashariki mwa DRC. Viongozi wa nchi wametaka kusitishwa mara moja kwa mapigano, kutangazwa kwa usitishaji mapigano rasmi na kurejeshwa kwa huduma muhimu kama vile maji, chakula na bidhaa nyingine za msingi. Wamesisitiza kuwa suluhisho la kisiasa na kidiplomasia ndiyo njia endelevu zaidi ya kutatua mgogoro wa mashariki mwa DRC. Mkutano huo umeagiza mchakato wa mazungumzo ambayo yanaendelea Rwanda na Nairobi, kuunganishwa kwa mchakato mmoja wa Nairobi Rwanda ili kuimarisha ushirikiano. Mkutano huo umekuja na maazimio kadha wa kadha kwa lengo la kuhakikisha ya kwamba vita huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inamalizika. Kama nilivyokuambia, Maazimio hayo unaweza kuyaona yapo kama maazimio 7 kuhusu mgogoro wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia ni vitu vingi sana ambavyo vimejadiliwa. Wengi walikuwa nasubiria kuona hotuba ya rais wa Rwanda atazungumza nini katika mkutano wa pamoja kati ya EAC na SADC. Rais wa Rwanda Paul Kagame ameeleza wazi msimamo wa nchi yake kuhusu mgogoro wa usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akisema kuwa Rwanda haiwezi kulaumiwa kwa hali inayoendelea kwani mgogoro huo umetokana na changamoto za ndani ya DRC. Kupitia sehemu ya hotuba yake aliyoichapisha katika ukurasa wa mtandao wa X zamani Twitter wa ofisi ya rais wa Rwanda kuhusu mkutano wa pamoja wa wakuu wa nchi na serikali wa EAC na SADC uliofanyika jijini Dar es Salaam, Rais Paul Kagame ameweka wazi kuwa Rwanda haiwezi kubebeshwa mzigo wa mgogoro huo na kwamba DRC inapaswa kutambua haki za makundi yote nchini mwake ili kupata suluhisho la kudumu. DRC haiwezi kutuambia tunyamaze wakati wanatuletea changamoto za usalama kwa nchi yetu. Tumekuwa tukiwasihi viongozi wa DRC kwa muda mrefu, tumewashirikisha masuala yetu na kuwaomba wayashughulikie, lakini wamekataa, amesema Kagame kwa msisitizo. Rais Kagame amesisitiza kuwa kinachotokea mashariki mwa DRC si tatizo la nje, bali ni matokeo ya mvutano wa kikabila wa muda mrefu ambao umechochewa na ukiukwaji wa haki za baadhi ya makundi ndani ya taifa hilo. Hapo hapo Rais wa Kenya William Ruto alidai ya kwamba kinachochochea mzozo mashariki mwa DRC ni mataifa mengine kutoka nje, yaani ni vichocheo kutoka mataifa mengine makubwa duniani. Lakini Rais Paul Kagame anasema kwamba kinachochochea mashariki mwa Kongo kuwa katika mzozo si tatizo la nje, bali ni matokeo ya mvutano wa kikabila wa muda mrefu ambao umechochewa na ukiukwaji wa haki za baadhi ya makundi ndani ya DRC. Kinachotokea ni vita vya kikabila ambavyo vimekuwa vikichacha kwa muda mrefu, huku watu wakinyimwa haki zao na kisha kushambulia Rwanda. Lazima mtambue haki za watu na kuchukua hatua madhubuti kutatua tatizo hili, ameongeza. Kiongozi huyo wa Rwanda amekosoa mikutano mingi inayofanyika kuhusu mgogoro huo bila hatua madhubuti kuchukuliwa, akisema kuwa juhudi za kimataifa haziwezi kuendelea kuwa mazungumzo yasiyo na mwisho bila suluhisho. Tusifanye mkutano huu kama mingine mingi ambayo tumekuwa tukifanya. Hatuwezi kuendelea kubembeleza matatizo milele, amesema. Rais Kagame amefafanua kuwa mgogoro wa sasa haukuanzishwa na Rwanda bali ni tatizo lililotengenezwa ndani ya DRC na kisha kuwekwa kwa Rwanda kama mwenye jukumu la kulitatua. Vita hivi vilianzishwa na DRC, si vinginevyo. Tatizo hili liliundwa huko na kuwekwa juu ya mabega yetu, tukaambiwa tulimiliki. Hatuwezi kumiliki tatizo ambalo si letu, amesisitiza. Amewataka viongozi wa EAC na SADC kutumia mkutano huo kwa umakini mkubwa na kuhakikisha kuwa maamuzi yanayochukuliwa yanazingatia ukweli wa hali halisi. Ni Rais wa Rwanda Paul Kagame anasema Kongo hawawezi kutuambia tukae kimya wakati wanasababisha matatizo makubwa ya kiusalama dhidi yetu. Hakuna wa kutuambia tukae kimya. Tumeongea na Kongo mara nyingi, tumewaita tukae tuongee, hawataki. Mimi naomba tusiwe na vikao vingi sana kama ambavyo tayari tumeshakuwa navyo. Hatuwezi kila siku kukaa kujadili matatizo, maana kinachoendelea pale ni vita vya kikabila. Ni suala la kutuambia kujadiliana na kuwapa haki yao. Tutumie kikao hiki kupata suluhu ya kudumu na sio matatizo yatokee Kongo kisha ubaya anapewa Rwanda. Ni katika sehemu ya kila alichokiongea Rais wa Rwanda Paul Kagame. Watu wengi sana mitandaoni wametoa maoni yao, wengine wakimuunga mkono Rais wa Rwanda Paul Kagame kwa hiki ambacho amekizungumza, lakini kubwa bado tu iko pale pale kwamba Rwanda inatakiwa kuondoa wanajeshi wake DRC, yani inafahamika kwamba Rwanda kuna wanajeshi wake ambao wako DRC. Huyu wa kwanza anasema kwamba Baada ya kufuatilia na kuujua vizuri mgogoro huu, niko na Kagame kwa asilimia 55. Lakini pia mwingine anasema kwamba naona muda mwingi watu wamekaa kujadili kuhusu Kongo, wanasahau mpaka maisha yao. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba huyu ndio chanzo cha mgogoro, matatizo ya kiusalama tangu lini Kongo ikivamia Rwanda? Rwanda asitafute chaka cha kukalisha mauaji ambayo anayafanya nchini Kongo. Huyu Kagame ni wa kupigwa mpaka kufa. I stand with M23, tunahitaji kufika Kinshasa. Huyu ni mwingine anasema kwamba nasimama na M23, wanahitaji kufika mpaka Kinshasa. Lakini pia mwingine anasema kwamba huyu si ndio analindwa na mwanaye wa kumzaa. Lakini pia mwingine anasema kwamba mzozo wa ukabila, kuna Wanyarwanda kule Kongo, Wakongo hawataki kikao na Rwanda. Kuna namna leo Rwanda anakiri kuhusika na haya mapigano. Sikiliza kwa umakini utaelewa nini na kimaanisha. Mwingine anasema kwamba Kagame yupo sahihi. Upande mwingine Kongo kuna baadhi ya sehemu kuna Wanyarwanda ambao ni Wakongo. Sasa wenda wakatengwa wakiwachukulia kama Wanyarwanda sio Wakongo, na hisi anachomaanisha hapo. Tumshukuru sana Mwalimu Nyerere. Tanzania kuna makabila yapo Tanzania na Kenya, kuna makabila yapo Tanzania na Kongo, kuna makabila yapo Uganda na Tanzania, kuna makabila yapo Tanzania na Rwanda, ila sisi mtu akiwa upande wa Tanzania ni Mtanzania hata kama asili ni Kongo au Uganda. Ndio maana hatugombani ujinga. Alitaka kuleta Idi Amini, nadhani ndio kilichopo Rwanda na Kongo, asili zinawasumbua, yani ukabila ni tatizo kubwa. Kila mmoja akitoa maoni yake, lakini kama nilivyokuambia maazimio ya mkutano huo, lakini pia hotuba ya Rais wa Rwanda Paul Kagame katika mkutano huo wa pamoja. Kama nilivyokuambia maazimio mkutano huo umeagiza mchakato wa mazungumzo ambayo yanaendelea wa Rwanda na Nairobi kuunganishwa kuwa mchakato mmoja wa Nairobi Rwanda ili kuimarisha ushirikiano. Lakini pia viongozi wa nchi wametaka kusitishwa mara moja kwa mapigano, kutangazwa kwa usitishaji wa mapigano rasmi na kurejeshwa kwa huduma muhimu kama vile maji, chakula na bidhaa nyingine za msingi, lakini pia usimamizi wa haraka na bila masharti na kukomesha uadui, lakini pia utoaji wa msaada wa kibinadamu ikiwemo kuwarudisha waliofiwa na kuwahamisha majeruhi, lakini pia kuboresha haraka mpango wa usalama katika eneo la Goma na maeneo inayoizunguka mji huo, lakini pia kufungua njia kuu ikiwemo Goma, Sake, Bukavu pamoja na Goma Kabumba mpaka Rumangabo, Kalengara hadi Rutshuru, Bunagana na Goma Kiwanja Rwindi hadi eneo la Kanyabayonga Lubero, ikiwemo shughuli za ubaharia kwenye ziwa Kivu kati ya Goma na Bukavu, lakini pia kufungua mara moja uwanja wa ndege wa Goma. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, kubwa zaidi endelea kuwa karibu nasi, lakini pia maoni yako ni muhimu sana kwa hiki ambacho kinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.